Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, kuna kipindi miaka itafika itakuwa ni miaka ya khiana. Katika miaka hii yusaddaqu fiha alkadhibu, muongo ndiye anayesadikishwa, wa yukadhabu fiha as-sadiqu, na mkweli kwa hakika anakadhibishwa, wa yu'tamanu fiha alkhainu, na khaini ndiye anayepewa amana, wa yukhawanu fiha almu'tamanu, na mwaminifu anaonekana yeye labda hafai kupewa amana. Na ndo zama zetu zilizopo kwa sasa, tupo hivyo. Wayantiqu fiha arruwaibida, na katika zama hizo patazungumza watu wanaitwa ruwaibida. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruwaibida na akina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rajulu tafi, ni mtu ambaye haeleweki mbele yake wala nyuma yake, hana lolote, yatakallam fi umuri al-amma, lakini yeye ndiye anayewakilisha watu wengi. Zama zetu hizi nakuta kiongozi, lakini kiongozi kwa hakika hafai uongozi, lakini ndo anayezungumzia masuala ya Waislamu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-safihu, atakuwa ni mtu mjinga ndiye anayeongoza watu, na wale mwenyewe hata hajali. Siku leo ndo unakuta mtu mathalan ni imam, lakini hata hajui kusoma sura al-Fatiha vizuri, hajui, na wala hataki kukosolewa, na wala hataki kurudi kujifunza, hataki. Ameng'ang'ana yeye ni imam, si ndo tulikuwa wenye msikiti huu, si ndo tuliujenga? Taibu, uliujenga, lakini hii ni amana, si kwamba ni vyeo tu vya kujigamba na kujisifu. Utakuja kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Unaharibu swala za maamuma, nasoma alhamdu ataha haitekelezi. Huyu mtu mafuqaha wanamuita ummiyun, mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika katika Uislamu, mtu ambaye hajui al-Fatiha, ummiyu, hafai kuongoza watu, lakini unamkuta ndio imamu. Mtu hana elimu, lakini ndio hivyo anaongoza.